Sheria ya Allah na Mtume inasema mume na mke, mke na mume wakitengana pasina kuachana kwa talaka, hata miaka 10, mwanamke bado ni mke wa mtu. Dada yangu, fungua sikio. Dada yangu, fungua sikio. Kitendo cha kutengana, umejiondokea, mmegombana, talaka hukupewa, talaka hukutamkiwa, hujajikhului, yani hujajivua katika ndoa, hujakaa naye ukamrejeshea mahari au badili ya mahari ili akuache, na ndoa yako haijavunjwa na kadhi, mmekaa tu hivi hivi. Usidanganywe na shoga na shosti huko mitaani kwamba bwana shoga miezi 4 tu, 6 tu, kama hakupi chakula, hakupi unyumba, imefutika yenyewe. Ndoa ya Kiislamu haifutiki yenyewe. Ndoa ya Kiislamu haivunjiki yenyewe. Ndoa ya Kiislamu haina muddatul intihai au tarikhul intiha, haina expire date. Ili ndoa ya Kiislamu iweze kuhesabiwa ya kuwa haipo tena, sharti ipatikane talaka ambayo anaimiliki mume, au ipatikane khul'u ambayo inahusisha wote wawili, mke na mume, au ipatikane fasxu iqdi nikah, ndoa ile ifutwe na kadhi. Sasa ikiwa dada yangu wewe umetengana naye mwaka mmoja, miwili, hata miaka 100, ni mume wako. Kama nyie wanawake hamtaki tena hao wanaume, usirelax ukakaa nyumbani tu, hanijui, simjui, hanijui kwa lolote, niko kwetu kwa wazee wangu mwaka wa pili, si mume wangu. Nani kasema? Aya gani? Hadithi gani? Ni mume wako. Nendeni mbio muhakikishe mnarejeana, au anakuacha kwa wema. Ukirelax kwa katu, baba akidondoka kwa kafa, unakaa eda ya kufiwa. Utake ndivyo hivyo hivyo na usitake ndivyo hivyo hivyo. Wallahu alam.